Naona bwana Babu Seif, basi narudi zangu kule home, narudisha machimbo ile bunduki, nimekaa zangu ndani. Nafanya mambo yangu pale ndani. Mara Mr. Lee kaingia. Kaba. Kama hapa nilipokuwa nimekaa Babu Seif chini. Yule kada. Mungu alivyonijalia sasa, hakuingia ndani, yani kaishia pale pale mlango.
Mlangoni.
Abu Abdul, ngambia salamu alaikum, alaikum salam. I see you sit on the ground. Naambia yeah. What's happened? Naambia tomorrow's job, money sleep too much. Yani nisilale saa kesho kazini.
Sana kazi
Yeah. Kaambia Mr. Lee, salamu alaikum, wa alaikum salam. Yani kama kaja kunichungulia huyu anafanya nini?
anafanya nini?
Alafu huyo kageuka kaondoka. Nikainuka tena ule mlango nikaenda nikaupiga loki. Kamchungulia hivi, namuona huyo anaenda anafungua kwake anaingia ndani. Karudi zangu nikakaa chini, nikatoa mazagazaga yangu. Babu Seif nishabakisha gramu kama 10. Yaani vile Babu Seif unavyovuta unga. Nishabakisha gramu 10 pale katika zile gramu zote nimetanatafuna. Yaani gramu 10 au gramu 9 hivi na point. Kicheki ule unga Babu Seif. Yaani nasema unga huu Babu Seif, unga nikiuangalia hivi siupendi, lakini arosto ikija tu. Yaani unaona hii si ndo tiba hii. Wautengeneza fasta wavuta kuondoa ile arosto. Hii itakuwa mpaka lini? Na sweat. Babu Seif huyo. Tafuta sehemu juu ya kitanda changu nikapumzika. Basi Babu Seif pale kwenye kitanda kama hivyo na ile paveti ya kule, basi niliegemea vile. Nikawa nimenyoosha miguu. Usiku ule nilikaa pale sikulala hata jicho kusinzia, sikusinzia siku ile. Nimenyoosha miguu tu kitandani. TV yenyewe wala sikuwasha chochote, yani nimekaa tu. Najiuliza mimi mwenyewe.
Mmejiuliza najijibu mwenyewe sasa.
Yani sina mtu wa kumjibu, afadhali hata ningekuwa na mwanamke ndani, ningekuwa na mchangamko, lakini niko mimi kama mimi. Nilikuwa nimenyosha miguu kitandani, nimetulia kimya. Haya ndo maisha mazuri niliyoyafuata South Africa. Kukabwa, kuwakaba, kuiba, kuwapotezea watu uhai. Haya kweli maisha mazuri haya? Sio maisha mazuri haya. Sio maisha mazuri. Basi asubuhi nenda zangu kazini na Mr. Lee. Nimekaa nyuma kule kwenye kiti cha gari. Kimya. Babu Seif. Mr. Lee anaendesha. Kama tabia zake kila siku. Mimi nikikaa nyuma yeye, mimi naweza nikajisahau kama siko mule, au sio? Lakini yeye kila siku lazima niangalie kwenye kioo cha nyuma. Si niko nyuma yake mgongoni, yeye lazima kile kioo anakitegeshe kile awe ananiona. Sasa kanikuta mimi nimekaa tuli. Anambia Abdul, today what you thinking? Anambia Mr. Lee, home is far away man. That's why you're thinking a lot. Naambia nyumbani mbali, ndio maana nafikiria sana.
Mbali
Anambia Abdul, all we are Muslim, Abdul. Don't think about your home is far away. Even we come from far away, Pakistan to South Africa. And now we're living and now we do our things. So even you change your behavior, Abdul. There is a bad behavior going on with you. Yaani naambia kuna tabia mbaya hapa unaiendeleza, unayo wewe unaifanya.
inakuenyemelea.
Una tabia mbaya hapa wewe unafanya. Ndio maana unapokaa hivyo sa muda mwingine unakaa kimya, hutaki kuongea na mtu. Nikamwambia okay Mr. Lee. Safe.
Twende dakika 5, dakika 5.
Basi mpaka kazini Babu Seif. Blue down. Kama hivi nilivyokaa Babu Seif.
Nikatoa kiti nikakaa kule kwa Mansuri nje ya kitake away kile. Nimekaa kimya. Mara Mansuri katoka ndani. Abdul, you remember that day? You was sitting like today you sitting here. And then you starting the gun. You remember that day? Nikamwambia I remember, Mansuri. Anambia watch out yourself. That day I get mad, I think they already shoot you, Abdul. Anambia siku ile aliingiwa na ukichaa, alikuwa anajua labda mimi nishapigwa risasi yani.
Risasi.
Na kweli nikitoa kitu kwa nikakieka pale. Anambia so Abdul, take the chair outside. Come and sit inside here. Anambia niondoe kile kiti pale nje. Nikakichukua kile kiti nikakiingiza ndani. Mimi nikawa nimekaa pale pale ndani pale, lakini nimekaa dirishani naona nje. Mara namuona yule dada bwana Babu Seif alopigwa moto kakataba.
Akufa.
Siku zote akufa siku zote, lakini alikuwa hayupo, alikuwa hospitali. Mara namuona anashuka. Nikamwambia Mansur, you see that lady? She's coming. Akatoka. Hey, ntombazani man, you still alive? Acheka ule dada wa kikosa. Hey, nikona man, nikona man, hiza hapa man. Abdul, you see. Kenda tata ta, akaniinulia shingo, ananionyesha. Babu Seif una madaktari. Sisi hatuna madaktari.
South Africa
Hatuna madaktari Babu Seif. Yaani kama kijimstari tu cha kukuruza.
akamshona.
Kama kimstari tu kimepita chap, yaani vinginevyo pia uoni. Kamwangalia, ambia niko na right man. Umkulu mkulu, you give me the chance man to live again. Ngana nasema Mungu kampa nafasi ya kuishi tena. Nikamwambia nkosi sister. So what do you do? I'm come to see my boss man. Tomorrow I'm start again job. Nikamwambia okay. He's inside Mr. Lee. He's inside Abdul. Nikamwambia eh. Huyo akaenda zake ndani. Kutoka yule dada mwingine yule alogongwa gongwa yupo pale. Kutoka nikamwambia mbona ile uchomi wako? Akamwangalia. Nikamwambia lo day man. Lo udalale lo. Udalale imanzi. Itroza yonge. Naambia huyu siku ile kajikojolea na alikuwa hajui. Yule dada anaanza kulia pale pale. Yaani vile nilivyomwambia umejikojolea, akaanza kulia. Namwambia bwana, mimi nakumbuka siku ile ningekufa mimi. Naambia ungekufa wapi? Unaona mwenzio karudi huyu. Kufa sio rahisi unavyoona. Anambia makaladi mani hainayo ng'ondo. Makaladi hainayo ng'ondo, maana kwamba makaladi hawana akili.
Ana akili.
Nikarudi zangu ndani, nikakaa mle take away. Mara Mr. Lee aniita Abdul, nikaenda. Where you sit? Naambia inside of Mansuri take away. Naambia I started to remind you, you mustn't sit outside the petrol station. This is a dangerous area, Abdul. Don't see this petrol station, you can think it's good place. Some people, they come here to rob each other. Some people, they come here to rob us with the money. Some people, they come here to fighting. So I don't want you to sit outside. That's why I call you again, Abdul. Nikamwambia I'm inside. Anaambia okay Abdul. Huyo anarudi zake ndani. Kaa Babu Seif pale nje. Nakuja gari. Piu. Mpaka pale petrol station, mashine ya kwanza tu. Sasa mimi kila nilivyokaa pale nini, kila nikiangalia vizuri mle ndani ya ile gari kuna mtu hataki mimi nimuone sura lakini hawa makaladi kila nikimchungulia hivi vizuri hataki.
Umeona.
Yaani aniangalii kama hivi tunavyoangaliana. Nikamwambia Mansuri, what you say Abdul? Nikamwambia can you see that car, that van? Yeah, there is someone they don't want me to see them. Anaambia Abdul, Don't worry about them, man. Usijali kuhusu wao hawa watu. Hao inawezekana ni wale wale tu wanatembea tembea humu tena, lakini hawataki sisi tuwajue.
Mm.
Ambia Abdul, leave them. Even don't try to spy them. They can do bad things to you. Of course they know you know them. Anaambia hata usiwachunguze, waache, kwa sababu wanaweza kufanya kitu kibaya kwako kutokana wanajua kwamba wewe unawajua.
Mm. Unawajua
Basi staili ile nikaacha tena kumwangalia yule, nikanafanya mambo yangu. Nikaona masturi huyu ana akili, anaambia hao, yani ukiangalia sana utajua wewe umewaona unawajua.
ana akili.
Sasa siku nyingine wanaweza hata kukuletea matatizo. Basi mpaka jioni Mr. Lee ananichukua kwenye gari namhadisia sasa Mr. Lee. Mr. Lee bwana, pale kuna gari lilikuja, lakini kuna watu walikuwa hawataki mimi niwaone sura. Anaambia Abdul, usifanye kitu hicho. Don't do that, Abdul. Don't do that, Abdul. It's bad. Of course, if you someone he doesn't want you to see him and don't look at him,